Ni dalili zipi ambazo zinaashiria kuwa wewe ni muhanga wa bawasiri au wewe ni muhanga wa kijiuvimbe sehemu ya njia ya haja kubwa? Dalili ya kwanza kabisa ni kupata choo kilichoambatana na damu. Unapokuwa unapata choo kilichoambatana na damu, usichukulie poa. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa ambayo inakupa taarifa kuwa uko hatarini kupata changamoto ya bawasiri. Lakini dalili ya pili ni kupata choo mithili ya choo cha mbuzi. Dalili ya tatu ni kupata kijiuvimbe sehemu ya njia ya haja kubwa. Hichi kijiuvimbe kinaweza kikaota pembeni ya tundu la njia ya haja kubwa au kinaweza kikawa kiko ndani, kinaonekana pale tu unapokuwa unapata haja kubwa. Lakini dalili nyingine ambayo inaashiria kuwa wewe ni muhanga au unakaribia kupata changamoto ya bawasiri ni kuwashwa katika sehemu ya njia ya haja kubwa. Kama unapitia hizi dalili nilizotaja awali, lakini pia huenda unakumbana na changamoto ya kupata choo kigumu au unakaa wiki au siku 3 haupati choo, chukua hatua mapema ya kuonana na mtaalamu wa afya aliye karibu nawe apate kukushauri zaidi. Lakini kama unahitaji ni kushauri kwa msaada zaidi, chukua namba yangu bio ili niweze kukusaidia. Usiache kushare video hii na watu wengine waweze kupata elimu hii. Tambua chanzo cha tatizo lako.